Najua mpaka kufikia sasa ushakutana sana na hii clip huku mtandaoni ya Singeli Baby na ulijiuliza maswali mengi sana. Hata mimi mwenyewe nilijiuliza maswali mengi kama wewe, na majibu nimepata pale nilipomtafuta baba mzazi wa mtoto kumuuliza maswali mengi sana ambao wanakitaa wanajiuliza, atupe majibu.
Hamida ni mtoto mwenye kipaji na ana kipaji cha music. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mtoto huyu mwenye kipaji. Baada ya kugundua hilo na kumbe ana kipaji, ndio nikamchukua sasa, nikaamua kumfanyia production, na mimi nikiwa kama babake mzazi, nikaamua bora kipaji chake nikiendeleze kumpeleka studio.
Okay, na wazazi wengi sana wana nadharia ile ya kizamani kuwa mziki wa singeli ni mziki wa kihuni. Kwa upande wako wewe ilikuwaje kwa haraka hivyo ka accept mwanao aimbe mziki wa singeli na wakati ni mdogo afu na binti?
La kwanza nilichokigundua, tunatakiwa tu wazazi tuangalie talent. Mimi nilichokifanya kwanza niliangalia talent. Huyu baada ya kujua kama anapenda music, na nikiangalia background yangu mimi nilifeli wapi, nilikosa kusapotiwa na watu ambao wamenizunguka. Sawa nafanya muziki, familia inakuruhusu kufanya muziki, haikuzuii, lakini haikupi ile support ambayo inastahili, gharama za studio, gharama za kwenda labda sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Zile vyote nilikuwa napambana navyo mimi mwenyewe, ndio nilipofeli. Lakini nikaona kwa vile mwanangu ana kipaji na mimi music ipo kwenye damu, naipenda music, nishawahi kufanya music, najua changamoto za music, acha nimsupport. Na pia natoa wito kwa wazazi wengine pia, sio mimi tu. Ukimwona mtoto wako ana kipaji, sio wakati wa mtoto kubeba begi mpaka linamchosha. Hapana, mpeleke mtoto kule ambapo anastahili. Kama mtoto wako ana kipaji cha kuchora, basi mpeleke kwenye uchoraji, tafutie mtu wa kuchora aishi. Kama ni ana idea ya ufundi, baada ya muda unamtafuta mtu wa ufundi wa magari, unampeleka aishi. Ndio tunavyotakiwa tuishi hivyo.
Na mpaka kufikia sasa ana jumla ya track ngapi?
Mpaka sasa hivi ana track 6, ila tatu ni official tayari, tatu bado hajarekodi. Nyimbo ya kwanza inaitwa Don't Touch, tukizungumzia watoto kuguswa sehemu za viungo vya mwili. Nyimbo ya pili ambayo ametengeneza Hamida inaitwa Rafiki, na nyimbo ya tatu inaitwa Bibi, ikiwa ni dedicate kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa umri wake, changamoto gani huwa unapitia wakati mkiwa studio au wakati wa uandishi wa nyimbo?
Kubwa changamoto ni kwanza ni mtoto anapokuwa na mood. Ina maana huwezi kufanya kitu na mtoto akiwa yupo katika mood. Ina maana changamoto kubwa unayopitia ni mpaka nimkute akiwa katika mood ya kufanya music. Lakini akiwa hayupo katika mood, hamwezi kufanya hicho kitu.
Na kwa mtu akitaka kupata nyimbo zake kwenye mitandao ya kijamii anapatikana kama jina gani? Na anapatikana katika mitandao yote ya kijamii, yani nikimaanisha Spotify, Boomplay, Audiomack, YouTube.
Sasa hivi Hamida anapatikana katika platform zote. Tuseme ukienda TikTok utaandika Hamida, ambapo Hamida ya sio Hamida ya Kiswahili, Hamida ya Kizungu tunasema H M A Y D R, Hamideri au Hamida. Ukienda YouTube utampata hivyo hivyo kwa Hamida. Ukija TikTok, Facebook Hamida, au unaweza ukaja kwenye akaunti yangu mimi Juma Mwakasese, pia utazipata kazi zote za binti yangu hapa Hamida.
Wakubwa ye, udugu wangu Hamida na jambo langu nataka kusema, Hamida na jambo langu nataka kusema leo. Naitwa Singeli Baby, Hamida Don't Touch. Nendeni YouTube kaiangalie nyimbo yangu. Napenda sana, tegeeni mengi kutoka kwangu na video nyingi na nyimbo nyingi.